Mwenye kufanya urejesho, sababu so much repairing and restoring is needed in the church now, not another time. Why? In our church, we have members who are filled with broken lives. We have members who are filled with broken homes. We have members who are having broken relationships. There are those who have gotten broken promises. Some have broken careers. Some have what we call broken confidence. Some have broken hearts. All these people, they need to be restored back. That restoration, viongozi ndio tunastahili kufanya hayo mambo. Spiritual leaders are here, they need to restore us back. You are an AWM leader na kuna nyumba ambayo inalia. Unajua there is a lot of ile kuibana, kuna sponsorship, kuna side plate, kuna sponyo, kuna whatever. And as a leader, know your flock. Kiongozi lazima ajue kondoo wake. Know your flock. Know your flock. We need to understand that when people are hurting, they need somebody to give them hope beyond despair. Hapa kila mtu akipata an opportunity aanze kutoa ushuhuda, akasema mimi nilitoka kwa hiyo kanisa ama nitatoka kwa sababu wazee hawakufanya nini? Hawakunisikiliza, ama mama kiongozi hakunisikiliza. Na wewe kiongozi, na katika uongozi wako, understand that all of us are leaders. Hallelujah. All of us are leaders. And I told you yesterday, a leader is the one who knows. Tuende pamoja. A leader knows and shows the way and goes the way. But in leadership, naomba ujue jambo moja, because I'm not going to dwell a lot in this. Many are those who look. Many are the eyes that look. But few are the eyes that see. Yes. Many are the eyes that look, but few are the eyes that see. For example, ushawahi kuona ndani ya kanisa kiti kimelala hapa hivi, na ukija ama unaona mtu anapita ameenda kufanya nini na amekiacha wapi? Huyu mtu ameona ama ametazama? Ameangalia tu hakuona. Si mnaona hiyo maneno? That is powerful leadership ambaye nakuambia you can be having 10, 15 people in your group, but remember, many are the eyes that look, but few are the eyes that see. If you understand that, naona vile nimekaa hivi, there is somebody ambaye ako so disturbed vile pastor amevalia hapa. There is somebody ambaye amesumbuka, mbona pastor amevalia hivi?
To me that doesn't really worry me. Umevalia aje? Umevalia yellow juu na chini ni black kama ni nini? It is a way you look at me. Na sitakuuliza kwa nini nakusumbua, because niwaambie in leadership, wengine wakiona umeandika number 3, wameona umeandika nini? Na mwingine anaona umeandika nini? Na mwingine ameona unaandika nini? But if it is original 3, it remains to be. Sasa kama huyu pastor ni huyu, hautanibadilisha mimi. So look at your people and understand them. But in leadership, one thing again you need to understand is that you can be deserted. Watu watakuacha kama kiongozi. I don't know, Sister Perusi will give me the report vile ame experience. Being the first time she has brought many of us to Mombasa. How many of you have accused him? How many of you are saying I may succeed? How many of you have reserved their sentiments? In leadership, one thing you need to know, as a leader, you will be deserted at one given point. Timotheo wangapi? Sitasoma mafungu mengi. I just want to go quickly. Timekeeper, kindly, nisikule muda. Twende Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, chapter 4. Nani yule ambaye anasoma haraka? Chapter 4 verses 9. Tuende mbio mbio. Nani yule ambaye alikuwa anasoma?
Inasema,
Inasema kuanzia mstari wa 9,
jitahidi kuja kwangu upesi.
jitahidi kuja kwangu upesi.
Imeishia hapo.
Tuendelee. Hii kitu hakuna.
Inasema, maana Dema aliniacha.
Shika hii. Usome mbio mbio. Naomba tufuatilie karibu. I'm finishing my presentation on leadership. Ni sehemu ndogo sana nachukua, lakini nataka usikie jambo fulani. Ehe.
Jitahidi kuja kwangu upesi,
Naam. Tuendelee.
maana Dema aliniacha.
Umesikia? Dema amefanya nini?
Aliniacha.
Ameniacha. Ushawahi kuona ukiwa kwa uongozi na wale ambao unafikiria ndio tegemeo lako ndio hawakuji kwa mkutano, alafu unasema mwaka ujao hata sitafanya nini? Nani alikuambia tutaki kazi? Mbona? Who gave you that work? Kazi ni ya nani? Sikia andiko liendelee. Yes.
Akiupenda ulimwengu huu wa sasa,
Sikia, your members, those whom you trust in, wanaweza ingia kwa ulimwengu. Demas amependa ulimwengu wa
akasafiri kwenda Tesalonike.
Ameenda Tesalonike.
Kresike amekwenda Galatia.
Ehe, Kresike naye ameenda Galatia. Hiyo ni kamati members wameanza kwenda. Sasa unajua nimefungua biashara Gikomba, sitapata nafasi ya kuingia kwa mkutano. Kila mtu anakuwa na excuse. Yes, quickly.
Tito amekwenda Dalmatia.
Kehe.
Luka peke yake yupo hapa pamoja nami.
Umesikia huyo kiongozi hiyo kamati vile ameenda. Nani amebaki?
Luka.
Luka peke yake. But there's something coming. Twende.
Umtwae Marko umlete pamoja nawe.
Ehe. Yes, sasa listen. Hapo. As a leader, don't die with the only people you call your best soldiers. Understand and get somebody else. In the process of you being a leader, angalia, sema hata mama fulani ni bila wakumchagua, lakini ni kiongozi, can be a good leader. Oh, pindua haina shida. Oh, yes. Kamtwae, kamtwae. Hii ni masomo ya kiteknolojia. Ehe, tuendelee mami kidogo.
Identify somebody extra. Tambueni mwingine wa ziada. Ndio nikawaambia jana, don't underestimate the value of any member in your group. Hata huyu hajui kuimbisha, msimpeleke. Hey, twende twende mami.
Maana anifaa kwa utumishi.
Yeah. Yeye huyu ambaye nasema mje naye anafaa kwa utumishi. Yes.
Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso.
Ehe. Haya, as a leader, nani huyu ambaye ametumwa? Kama tunafuatilia, naenda haraka. Tikiko amefanya nini? Ametumwa. That tells you as a leader you have to delegate. Bwana asifiwe. Sio kila wakati mimi ndio naingia mkutano wa kina mama, nikimaliza hapo tena naenda hapa, niko na church board, kutoka kwa church board, delegate. And when you delegate, you are sharpening this other person. Who will sharpen this person? Proverbs 27 verses 17. Shikilia kidole mama, usifunge hapo. Yeyote atakayefika hapo kwanza atusaidie pia. Proverbs 27 verses 17. Andiko linasemaje?
The Bible says,
The Bible says, yes,
as iron sharpens iron,
as iron sharpens iron.
so a man sharpens the countenance of his friend.
Hallelujah. Nani ambaye atakunoa?
Mwenzako.
Yaani unafikiri vile hapa kina Mbaka, kina Onchiri, kina Nyaga wanazungumza, hakuna mtu ambaye aliwapeleka? Tulipelekwa.
Kwanza mimi sikuwa nasoma lesson.
Si ndio?
Napata inapeanwa alafu.
Mkorino. Sasa Mkorino angesoma lesson kutoka wapi? Now listen. When you delegate, you are sharpening your friend. Sharpen your friend. Even at times viongozi, when a meeting is required of you, na you have your friend ambao unaona ni mzuri, hata kama kulipa ni shilingi 200, sacrifice two more hundred shillings, mwambie twende pamoja. Akifika hapo kesho utamwambia vile tulienda, si utaenda hivyo? Hapa najua kuna watu wameingia hapa vile tumeingia kwa hizi rooms, hata choo ikawashinda vile wana flash. Bwana asifiwe. Yaani hata unaweza zunguka. That's why we say we need leaders must expose their members. Unaweza zunguka useme hii choo haina flash, kumbe flash iko wapi? Kwa ukuta. Si sasa umejua? That is sharpening one another. That is sharpening. Turudi mahali tulikuwa Timotheo. Dakika zangu, dakika zangu. Nazungumza tu uongozi in general, but I wish you are understanding the context I'm in. You have to delegate. As a leader, expose your friend. Tuendelee.
Inasema lile joo nililoliacha kwa Karpo huko Troa,
Naam. Ehe. Ile jozi nililoliacha pale Troa,
ujapo ulilete na vile vile vitabu.
uchapo ulilete na vile vitabu.
Ulilete na vile vitabu,
Okay.
hasa vile vya ngozi.
Haya, sawa. Who can guess what that message is telling us about leadership? Leadership, leadership. Listen to this. As a leader. Unajua kuna watu ambao wanakwama na faili ya kanisa milele na milele. Hiyo faili mimi nilianzisha, kwa hivyo hata wewe anzisha ya. Hey, and how? Mami, it is rare. Utaambiwa faili ilifanya nini? Ilipotea. Hata kwa maofisi ya serikali, but I'm not talking about the government, I'm talking about the church. Let Your cabinet as a leader, be known to at least somebody ambaye you trust. Unamwambia, unaona mahali tunaweka file, hapo hapo ufunguo ya cabinet ingine iko hapo. Usiwe kiongozi ambaye ni mchoyo. Usiwe kiongozi ambaye ni mchoyo. A leader who I told you yesterday also carries the weight of the people is leading. Beba uzito. One man ambaye tunamwelewa sana, timekeeper unisaidie nisikule muda. One man ambaye tunamjua sana, ambaye anaitwa Alexander Mkuu. One time when he was at war, wanajeshi walienda kwa siku 6 bila maji. 6 days without water. Na wameenda kwa ile conquest, wamepigana, wamepigana, they were so thirsty. Na Alexander the Great bado alikuwepo. On their way going back, wakafika mahali wakakutana na wanawake wanne wamebeba maji kwa vyungu wakiwa navyo njiani kwenda nyumbani. Yule ambaye alikuwa ana lead the way akaambia farasi hold. Sijui lugha gani ya kuambia farasi simama, lakini alimwambia afanye nini? Hold on. Farasi ikaweka breki kap, kila mtu akaweka. Alafu yule akawaambia women with water. Alexander the Great kuangalia akahesabu nyungu 1, 2, 3, 4. How many liters would that be? You are assuming it was a 20 liter. Okay. Na wanajeshi ambao nao ni 600. If you were Alexander the Great, what could have you done? Water quarter. Listen. Alexander the Great alipoangalia wanajeshi wake vile wako na kiu, there was a proposal ya kwamba nyungu ya kwanza iende kwa Alexander the Great, isn't it? Alexander the Great alipoangalia vile wanaume wako na kiu na the amount of water which is available, akaona it will be a mistake if we drink the water. Akawambia, water is not enough, let us proceed. Lakini hapa survival for the fittest. Kiongozi, mind the group you are leading. Mind the group you are leading. And you lead by example. So kama Alexander the Great angekunywa hayo maji, unajua angekuwa anasema na mimi kesho I want to become a chief commander, angalau maji ikikosekana mimi naweza fanya nini? Be the last. Kama kiongozi, sijasikia hapa kama shida, lakini najua the Congress and whatever and whatever. Kiongozi, usiwe wa kwanza kujitafutia kitanda cha kulala. Tafutia wale ambao umepeleka wapi? Yes, kwa retreat. Wacha kwanza wafanye nini? Nani ambaye amewaleta kwa retreat? Si ni kiongozi? Yes. Mind the group you are leading. I know hapa kuna kina mama wanapeleka watoto nje. Kuna wengine wanapeleka youths nje. Let them say, kiongozi wetu najua alilala kwa floor, lakini sisi tukalala vizuri. You add more bonga points in your leadership.
Mwisho, kwa sababu kengele kimelia. Let me go. Yes. A spiritual leader should be a good communicator. Hapo ndio nataka kumalizia, maana kengele kimelia. A good communicator. A leader. Ona, I know treasurers are here. AWM leaders mko hapa. APM leaders mko hapa. AMR leaders, you are here. Whatever position you have. Now, announcement imetoka kwa ofisi. Hamjambo. Sasa hili tangazo naona wanataka pesa, sijui kama tutapata pesa kweli. Na vile uchumi imekuwa ngumu hivi sasa, na vile ambavyo tunarudisha watoto shule sijui, lakini tunaambiwa ENF kila kanisa itoe 30,000. Are you a good communicator? No. Bwana asifiwe. Tusimame. A leader must be one who encourages. Encourage. Tusiende Mombasa, pesa ni nyingi. Na sasa hivi wewe umezunguka nyuma, mzee amekupatia 20. Unasema unajua mzee ndiye alinipeleka Mombasa, na wewe ulivunja yule moyo wa kuja wapi? Encourage one another. A leader should encourage. When you don't see it, a leader sees more than you are. Our Father, God in heaven, shower us with blessings. In Jesus' name we pray.
Amen.